Habari yako ndugu mtazamaji wa Abedi TV popote pale ulipo, kama unavyoniona upande wa kushoto na upande wa kulia nina mapisi kali sana ambao ni mashabiki wa United Club, na kama unavyotuona bwana, tuko kwenye shamra shamra ya mechi hapa ambao ni derby kati ya Asku City au za Asku Sport na Club United. Kama unavyoangalia hapa, nataka niende kuwauliza maswali mawili matatu kutokana kwamba hapa kuna mshike mshike kama unavyokwenda kuona. Eba, nianze na dada wa kulia. Habari yako dada?
Mzuri.
Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Aisha Mashauzi.
Aisha Mashauzi. Bana, kama unavyotusikiliza kwenye media yetu ya Abedi TV, huyu anaitwa Aisha Mashauzi na tupo naye katika interview moja sana matata. Ni kama mlikuwa mmefungwa United nini club na sasa hivi mmekuwa sare. Wewe unajihisi?
Yaani najihisi furaha sana na yani ni basi tu.
Na pindi ulivyokuwa umefungwa goli wewe ulikuwa umejihisi vipi?
Nimekuwa nahuzunika sana, yani nimehuzunika kinoma sana.
Lakini ikumbuka kwamba mshacheza na Asku Sport mara 7 na saa hizi ni ya mara 8, na vipi yote amekutwanga leo, unasemaje leo?
Ya leo ni furaha kwa sababu hatujawahi kugomboa. Tunapigwaga, hatujawahi kugomboa. Ya leo yani ni kali sasa.
Kama leo ikisemekana kwamba sasa tena mmetandikwa kichapo kingine, hapo inakaje?
Hapo haiwezekani kwa sababu sisi hapa hivi tunajiamini, tunawashenyenta.
Mnawashenyenta.
Kinoma sana yani.
Mtawapa dozi.
Ni hatari. Njia za kwao. Watajuta.
Watajuta. Bwana, ndugu mtazamaji wa Abedi TV, tupo na Aisha Mashauzi anasema kwamba leo ni mshike mshike, mlale muamke, bado watailaza Austria Sport. Na tunakwenda kwa upande wa kushoto hapa ambaye anaitwa, tutakwenda kumsikia kwa majina yake. Anaitwa nani dada?
Kostazia.
Anaitwa Kostazia hapa. Vipi habari yako?
Safi.
Kwa dabi ya leo kama upande wako unaonaje?
Raha sana.
Raha sana.
Ni raha sana yani. Mpaka sielewi hata nguvu za kusema sina.
Oya, hebu tuambie raha yako imekaaje? Raha yako imekaaje?
Yaani sielewi kama maana yake ni dunia nzima au nipoje yani.
Kwa hivyo utabiri wako wa mechi ya leo umekaaje labda?
Labda hapa tutaongeza double tena.
Eti?
Labda tutaongeza tena.
Mtaongeza tena.
Mbona tena mnaongeza?
Vipi kama mkilazwa leo nakaje? Bwana, Kostazia anabakia kuguna tu, anasema ina maana kwamba wakija kulazwa kiukweli hana usemi. Lakini vipi rekodi unaikumbuka vizuri?
Taumia sana kia mtu kilazwa.
Eti ataumia sana. Bwana, mimi niseme tu kwamba tuko na interview hapa na mapisi wawili kutoka Club United ambao ni Aisha Mashauzi na Kostazia, na bado anaonyesha shamra shamra kutokana na kile kilichotokea hapa uwanjani. Ni kwamba o ya tatu ilikuwa imewini, lakini sasa hizi imegombolewa na tutaongeza, ndo kauli yao ya mwisho, wanasema kwamba na bado tutaongeza. Lakini bwana, tuseme kwamba endelea kuwa nasi kwa sababu uko na Armadi Charles ndo mtangazaji wako, lakini pia tunaendelea kufuatilia chonde chonde kile kinachoendelea hapa uwanjani, na kitakachozidi kuendelea basi tutakuletea. Chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani, vibe kali sana, derby kali ambayo napambana hapa Astroa na O3, yani Asku na Club United. Tuko kwenye mashabiki wa Club United wanaopiga mwingi sana mali hapa. Niko na wakina dada hapa wanafurahi sana, wanaenjoy, yani mambo ya hatari sana, vibe kama yote. Sasa hivi ni 1-1, Asku 1, Club United 1. Cha huko achendi huko, vibe kali inaendelea hapa uwanja wa zone ya 11 ya 14 mahali hapa Save the Children. Ni hatari. Niko na dada hapa shabiki. Dada Mwaju. Dada Mwaju huyo mashabiki. Lakini pia kuna wengine wa dada hapa wanaenjoy sana, wanafurahi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Inakuaje hiyo? Dada, mbona wewe shabiki unajiamini au vipi? Wewe shabiki mnajiamini? Mambo vipi?
Poa mzima.
Vipi utafunga?
Tunafunga.
Goli ngapi?
2 na ushindi lazima uende nyumbani.
Hivi gisi mlikuwa mnafunga goli moja, ulikuwa unajisikiaje dadangu?
Ilikuwa ni huzuni tu. Ndio.
Sasa hivi?
Yaani ni furaha tu kama nyumbani.
Hivi mechi ikimalizika mnafunga goli moja utakuwa namna gani?
Yaani sijui yani maeneo. Maeneo yani.
Furaha itakuwa ya namna gani?
Yaani hadi kuvaa nguo.
Ni hatari, ni hatari Abedi TV. Niko na madada hapo wanashangilia hatari. Dada, mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Safi tu.
Dada na aibu aibu huyo. Na jina lako nani?
Aneti.
Anet, wewe shabiki sugu wa timu gani?
Klabu.
Club United. Hivi ni furaha gani ambayo unaweza mpaka sasa hivi kisi mmesawazisha?
Yaani kubwa sana, kubwa. Yaani natamani hata kuvua nguo kabisa.
Yaani furaha yake mpaka avue nguo nasikia raha. Raha kote. Dada, mambo vipi?
Safi.
Nyeri.
Very.
Shabiki wa timu gani?
Klabu.
Club United.
Yes.
Astro hiyo.
Yes.
Vipi, una furaha gani dadangu mpaka sasa hivi?
Furaha ni nyingi, sijui kama ingine nipeleke wapi yani.
Hivi mkifungwa itakuwaje kwako?
Na haiwezekani tufungwe hivyo hivyo. Tunafunga.
Jinsi mlikuwa mmefungwa goli moja, ulikuwa unasikia namna gani?
Tulikuwa subiria mida yetu yani ndio mida yetu sasa hii.
Mida yenu inaenea mkasawazisha. Hivi una matumaini gani sasa hivi?
Tunafunga. Lazima kieleweke. Nyumbani.
Hivi mnashangilia namna gani? Slogan ambayo mnakuwa mnafanya mnashabikia namna au mna nyimbo yoyote ile ya Astro?
Tuna nyimbo yetu.
Nyimbo gani mnaimbaga nyie?
Club United.
Hiyo hiyo nataka nisikie.
Hatuna maneno njiani.
Kuimba tu. Tunaimba kidogo basi.
Hatuna maneno mengi, kazi uwanjani. Hii ni timu kubwa, twaleta burudani. Wasotupenda kazi wanayo, si ndo mabingwa, taarifa ndo hiyo. Leta na kuleta mwisho siku
Hii ni Club United, mashabiki wa Club United. Yaani choko cheni huku. Mahali hapa wana enjoy tu. Ni hatari sana. Asku 1, Club United 1. Dada Mwaju, shabiki sugu wa Astro, shabiki sugu wa Club United. Dada Mwaju, mambo vipi?
Poa.
Furaha gani unayo mpaka sasa hivi?
Yaani natamani hadi kufa kwa furaha ambayo ninayo.
Hivi unaweza kushabikia Club United tokea lini?
Tokea kuzaliwa kwangu.
Yaani ulizaliwa mu Club United? Hivi mkifunga mechi itakuwaje kwako?
Itakuwa ni vibe kubwa sana kwa upande wangu.
Furaha gani utakayoonyesha wewe?
Utaona tu.
Huyo dada Mwaju ni hatari, mavibe sana, mavibe sana, wana enjoy sana baada ya kukomboa goli aliyokuwa naifungwa na timu ya Asku O3, wamesawazisha sasa hivi ni 1-1. Club United wanaendelea kuwa na vibe. Tutaangalia mtanango utakuwa namna gani mpaka mwisho kabisa wa kipenge cha referee.
Bana, ukisikia patashika ujue tunasema nyumbani pamenoga, na ukisema jicho la nyumbani hapo ndo tunasema Abedi TV. Na hapa tupo kwenye dabi kali sana ambao ndo dakika 90 za mahangamizi zimekwenda kuisha, ambavyo Club United imewini, na sijajua saizi Asku Sport itaenda vipi. Hivyo basi niseme kwamba ndugu mtazamaji wa Abedi TV popote pale ulipo, endelea kutufuatilia uende kusikiliza vinono zaidi. Na hapa tuko na mawina wetu wawili ambao tutakwenda kuhojiana nao ndani ya dakika 2 tu ili tusikilize nini walichonacho. Bana, mambo vipi?
Safi safi.
Habari yako?
Nzuri sana.
Tungetamani tujue majina yako.
Mimi naitwa Kipara.
Kipara aka
Kipara Ngoto, tozi la Kibembe.
Kipara Ngoto, tenzi la Kibembe. Bana, vipi hali yako kwani?
Safi safi.
Bana, unaniambiaje kutokana na shamba shamba mlionao saizi?
Mimi kwanza nitamshukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sitegemei. Japokuwa nilikuwa nimekuja na matumaini ya kuja kupiga kweli. Na mchezo ulikuwa ni mzuri kweli, ulikuwa sio mbaya, japokuwa tulikuwa tumepelekeshwa sana. Ila tumejitahidi na nimeshukuru Mungu sana kutoa hii aibu ya leo kwa sisi kurudisha
Yaani unataka kumaanisha kwamba kurudisha heshima, aweza kurudisha nini? Sijaelewa.
Kurudisha heshima na
Kurudisha heshima. Bana, hivi labda nikuulize swali moja. Unataka kusema kwamba nyie na Asku United wapi makongwe?
Sasa hivi nimejitahidi, nimerudisha kwanza ya kwanza. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kongwe kabisa ni Asku. Siwezi nikakataa kwa hilo.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani popote pale ulipo. Hapa tuko na Club United. Kama unavyosikiliza shamra shamra za muda wowote, ni kwamba hapa tuna Kipara Ngoto ambaye anasema kwamba yeye alikuwa na wasiwasi, licha hata kama anajua kwamba alikuwa amekuja kuwini, lakini alikuwepo na wasiwasi kali sana, kwa sababu alikuwa anajua kwamba anakuja kucheza na mababu ambao aliimba People Strike, au sio?
Hiyo ni kweli.
Bana, tusikilize upande wa kulia hapa ambao tunataka kuongea na shehe wetu mmoja, sijajua jina lake kamili. Hebu habari yako ndugu?
Oh jamani, mimi naitwa Matako.
Unaitwa Matako?
Matako jina maarufu kabisa kikamilifu.
Brother, unaitwa Matako, mbona kama jina ambalo kidogo
Jina sio jina matusi. Wala sijatukana mtu. Wala sijaongea vibaya. Jina langu iko real kabisa.
Lakini mbona kinyonge aliyakuwa wewe umewini? Shida nini? Mbona sijaelewa hapo?
Mimi sina kinyonge.
Eti?
Sina kinyonge. Unaweza kuwa na kinyonge. Si unaona hadi sauti inaenda. Sababu nimepambania sana kwa kuweza kufunzwa mechi ya leo. Nishinde lunu mechi ya lunu usiku. Nilipambania sana ndugu yangu.
Umepambania sana.
Nilipambania sana ili nipate ushindi wa leo, afu Mungu amesaidia nikaamua kupata ushindi na nikaulazimisha, yani nimelazimisha na nikapata kweli.
Kweli?
Ndio.
Bwana, unaposema kwamba yani ulipambania sana na ukapata ushindi, ukitaka kumaanisha kwamba timu pinzani haijapambania au vipi?
Timu pinzani kwanza kwa kuongea kabisa na kwa kusema ukweli, sisi ndio tumepambana sana. Sababu wapinzani wetu wamekuja, nafu walikuja kimazoea. Si ni kawaida, ni kawaida. Yaani wamekuja kimazoea. Unaona? Sasa kimazoea ndo kilichowaboa. Unaona? Ndio maana ndio kitu ambacho kilichowaponza. Unaona? Mazoea na tabu.
Ina maana kwamba tuseme mshakutana ASKU United mara ngapi na mmepigana mara ngapi?
Yaani hapa hivi ndio mara tatu, afu ameshatupiga mara pili.
Yaani hii ndo mara ya tatu mlitandikwa mara pili.
Akaja sasa kimazoea.
Ina maana alikuja kimazoea.
Kimazoea.
Ndio akasema sasa ngoja nimkalishe.
Hiyo sasa si ndio tatizo iliyomponza. Yaani tuseme ndio iliyomponza basi.
Sasa mbona kama vile wote mlikuwa na wasiwasi muda wote hata kama
Sisi hatukuwa na wasiwasi ndugu yangu, sisi tulikuwa tunakuja huku tunajiaminia. Sababu si unaona hawa? Japokuwa wao wanatufungaga vizuri kama kawaida kabisa. Wanatupiga, wanatugonga vizuri. Tunakubali matokeo, wala kelele wala nini.
Ndio. Kwa hivyo mpaka saa hizi labda niulize, mpaka saa hizi una furaha gani? Kiasi gani na maana?
Yaani mpaka sasa hivi niola lapo huko. Hadi viatu nitalala navyo.
Hadi viatu. Au tuseme ni shoti hautooga.
Umbela make mabamba. Yaani sitaoga hata kuhoga. Unaona?
Ombela make mabamba.
Yaani Sio kama ni wewe mwenyewe.
maana yake nini?
Yaani mimi sitaoga hata kuoga, mimi nitapana na viatu na nini. Tuangalie tu. Yaani mimi nitafika tu nyumbani tu pale na kujimwaga bwe. Kitandani yani. Kufika tu pale tu najimwaga kitandani afu nalala. Mwanamke asinisumbue yani. Akitaka nisumbue sababu kwenye mechi mimi nimepambania kwanza sana. Unaona? Nimepambania sana afu nimefanya kazi nyingi sana kwenye mechi. Unaona?
Bana, ulikuwa nami Armad Charles kwa mahiki hapa, lakini pia tunaendelea kukupa vibe na vipande vikali sana kutoka kwa Club United. Kiukweli kwamba kwenye 90 kabisa bila ni kwamba walipiga 9-8. Ina maana kwamba walienda mpaka kwenye mikwaju ya penalti ambako 5-5 walienda sare, wakaenda kwenye 1-1 1-1 1-1 mpaka wa 4 ndio wakawa wamewini. Wa ASKU United akawa amefeli, lakini wa Club United akawa amefaulu 1-1. Na hapa ndo tupo na mawina ambao kuna mmoja anaitwa Matako, lakini mwingine anaitwa Kipara Ngoto. Endelea kuwa nasi Abedi TV, jicho la nyumbani. Niseme chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.